E bwana, mambo vipi? This is Kiswahili TV, habari na burudani, hapa ndio pahala pake. This is your captain speaking, Avicii the Brains. Leo tupo Arusha na one of the youngest best directors, if not the best directors in town, Director Rube. Tutaenda kupiga story mbili tatu about tuzo za TMA. Malalamiko yamekuwa mengi sana, pressure imekuwa nyingi sana. Tutamsikia Director Rube ana nini cha kutuambia siku ya leo. Bila kusahau muonekano wangu leo umesimamiwa na EM Clothing Store, wanapatikana Arusha mjini, stendi kubwa ya mabasi. Dondoka pale, kachukua vitu vyako na wewe upendeze kama mimi. E bwana, ni aje mzee wangu?
Kama kawashi.
Mzuka?
Fresh.
E bwana, mimi nakufahamu kitambo sana. Sasa kwa ambao hawakufahamu, hebu tuchape intro kidogo, watazamaji wa Kiswahili TV nao wakufahamu.
Bana, Director Rube hapa ni music video director, nipo Arusha. Tunapiga ma music video na documentary na ma TV programs and all kind of stuff za visuals na ma hivyo.
Alright, true that. Kwanza pole mzee wangu.
Na nini tena?
Pole sana.
Asa unanipa pole afu mimi sijui kwani nimefiwa.
Sijakuona.
Wapi huko?
Juu kule.
Juu wapi?
Kwenye category sijakuona mzee.
Category za nini sasa?
Category TMA zimetoka juzi. Best director sijakuona mzee, na unafanya vizuri sasa hivi.
Unaongelea mambo ya tuzo.
Yeah man.
Hujaona kilichotokea kwani?
Sijaona, ndo maana niko hapa na wewe leo.
Hey, sasa mimi nashindwa hata nikueleze vipi, lakini yeah, nominations zimetoka, lakini kama utakuwa wewe mwenyewe umeziona, sababu huwezi kuja kuniuliza kitu ambacho hujakiangalia na kukichunguza actually, lakini zinaonekana kuna mistakes ambazo sidhani kama ni so vema sana tukaanza kuzichunguza, kwa sababu mimi naamini waliozifanya, waliozipitisha walikuwa wanajua nini wanakifanya, lakini tukirudi kwenye maisha ya kawaida kwa binadamu wa kawaida, ni kama zimekuja kuonekana kama zina mapungufu fulani hivi. Japo sasa mimi kwa upande wangu naweza nikasema hata mapungufu haya ni kwa sababu kama unajua utaratibu wa tuzo mtu ana apply kwanza, sawa? Ila mimi sija apply na vitu kama hivyo. Na pia nahisi ni issue ya muda ukifika tukitaka tuzo tuta apply, tutaona kama tutakuwa nominated au vipi. Lakini all in all zimetoka kama ulivyosema, waliokuwa nominated wapo.
Yeah, pressure imekuwa kubwa sana, maneno yamekuwa mengi kwamba kamati haijawa makini, kuna watu walitegemea watawepo hawajakuwepo. Wewe kwa upande wako una nini cha kuwashauri kamati iliyokaa kufanya uchaguzi na kufanya selection ya watu ambao wamekuwa nominated na waliotangazwa?
Unaongelea hiyo academy iliyokuwa inahusika na kupitisha majina.
Yeah man.
Kwa jinsi ambavyo zilivyoonekana zile nomination, kuna ndo kama nilivyokuambia, ukiziangalia kwenye actual sense zina mapungufu. Kuna category ya video bora na best director kama sikosei, ambapo kwenye video bora tunaona ameingia yupo Kenny kaingiza video mbili, DX ya Marioo na Deka ya Harmonize na Mabantu. Yupo Majagi kaingiza video moja ya Pita Huku ya Dulla Makabila. Hanscana kaingiza video moja ya Zuchu Mwambieni, na Iris Mzava kaingiza Tekero ya Rayvanny. Na ukija kwenye hicho ni kipengele cha video bora. Ukija kwenye kipengele cha best director au mwongozaji bora, kuna majina ambayo yamekuja ni kama mapya, na hiyo ndio iloleta hiyo pressure naiongelea na vitu kama hivyo. Kuna watu kama kina Director Poza, kuna Director Nasoro kama sikosei. Majina ni mageni of course, sio common yale watu ambao wamezoea kuona kwenye TV au mahali pengine na kusikia kwamba director hivyo. Na hapo ndo pressure ilipotokea kwamba watu wanahoji kwamba inakuwaje majina mapya yanakuja kupambania vipengele kama best director. Kwa nini wasingetengewa kitengo chao maybe cha best upcoming director na vitu vingine kama hivyo? Na ukiangalia kwa hali ya kawaida tulitegemea kama mtu ameingiza video bora, sawa, ameingiza video yake kwenye kipengele cha video bora, kupambania video bora, obvious kitu bora hakiwezi kudirectiwa au hakiwezi kuongozwa na mtu ambaye sio bora, sawa. Tulitegemea kuona wale walioingiza video bora waje wapambanie kumpata sasa mwongozaji bora. Bana, nyie ndo watu mlioingiza video bora, mnapambania kupata video bora. Miongoni mwa nyinyi mlioingiza video bora, nani sasa aliye bora kati yenu? Sawa.
Nahisi ingekuwa hivyo ndo inge make sense zaidi, na ndo kitu kinachowasumbua watu na kuona kama vile hizi nominations zimekaa haziko sawa kwa jinsi watu wanavyoziona. Mimi nashindwa kwenda moja kwa moja kusema kwamba haziko sawa sababu sijajua waliopitisha hivyo na watu wenye akili timamu wana vipengele vyao walivyovizingatia. Sasa ingekuwa vema zaidi sana kama hivyo vipengele walivyovizingatia kufanya hivyo wangeviaddress, sawa, na kuviweka wazi ili watu wajue basi kwamba okay, hii issue imeenda hivi, kumbe ni 1 2 3. Wala hata mimi nadhani sikuwa na haja ya pressure. Labda wanatumia hicho kipengele kuwainua madirector ambao walikuwa hawajulikani, wanawaleta mjini sasa. Sawa, wange address hivyo vipengele walivyovizingatia, nadhani ingekuwa imekaa poa zaidi.
Kwa hiyo kwa pointi yako ulikuwa unataka kusema kwamba pangekuwa na kipengele cha best director na best upcoming director, sio maana yako?
Yeah, true that. Hivyo inahisi ingekaa hivyo ndio ingekuwa sawa. Kuna watu kama kina Kelly Film, yeah. Nahisi huyo ndo mtu pekee ambaye hata watu wana idea naye. Nikiangalia mwaka huu sina uhakika kama video ya Sugar Remix ya Jay Melody na Marioo ilikuwa mwaka jana, mwaka huu. Mwaka jana. Mwaka huu pia akashuti video ya Nitasema. Kwa hiyo at least watu wana mwanga na hilo jina ndio liko pale kwenye kupambania tuzo ya director bora. So ingekuwa vema sana na ingekuwa ni neema zaidi kama kingewekwa hicho kipengele cha best upcoming director, ili wale ambao walikuwa hawajulikani, sawa, wakawekwa kwenye hicho kipengele, akapambaniwa, waamini wakapigiwa kura, akapatikana ule muongozaji bora anayechipukia, sawa. Lakini yule best akatoka miongoni mwa wale majanti tunawajua, yuko Hanscana, yuko Ivan, yuko Kenny, wako kina Eris Mzava, kina Majagi, hivyo. Hao ndo watu ambao hata na ndo kitu kinachosumbua mpaka sasa hivi, na ndo mtu hata kama ni wewe ungekuja kuulizwa kwamba director bora hapa Tanzania ni nani, obviously akili yako ingeclick miongoni mwa hayo majina nilokutajia, wale majanti tunawajua wanafanyaga video hivyo.
Alright, back to you. Wewe una sababu gani? Kwa nini wewe hauja apply? Umesema mimi sija apply sasa hivi na hisi siko tayari kwa tuzo. Wewe una sababu gani kwa nini huja apply mzee wangu, na kazi zako zinaenda, tunaona mjini huko zinapepea bendera chuma, mlingoti chuma.
Sasa kishakuwa bendera chuma, mlingoti chuma, haiwezi kupepea hiyo.
Na ndo nakwambia sasa, kwa nini huja apply au unaogopa?
Hapana, sio kuogopa, nahisi ni swala la muda. Time will tell, na always muda huwa haudanganyi. Ukifikia muda sahihi tutakuwa huko, tutaonana huko na kila kitu kitakuwa kimekuwa settled kwa mazingira hayo. Tusubiri muda uongee.
Hivi is it true kwamba kama director, kama msanii, kama producer ni lazima utoke Arusha, utoke somewhere uko uende Dar es Salaam ili ukatoboe mzee?
Sijakusikia, mrudie.
Yaani swali langu liko hivi. Lots of directors walioko mikoani na watu wengi wanaamini ili utoboe kwenye game, kwenye ENT, kwenye industry ya entertainment lazima usogee kidogo mjini Dar es Salaam pale. Ni kweli wewe unaamini hivyo? Na kama unaamini hivyo ni kwa nini?
Aha, iko hivi. Siamini kwenye hilo, lakini lina asilimia. Kwanza unazungumzia kutoboaje wewe? Ni tobo gani unazungumzia?
Sababu naliongelea mimi, yani ni financially uwe na fame uwe na nini. Huenda kuna madirector wengine wanafanya kazi nzuri kuliko walioko Dizim, lakini walioko Dizim wanaonekana sana. Sasa tujiulize ni kwa nini hawa waliopo huko ni hawajui au kuna nini kinaendelea huko behind the carpet. Wewe ni director upo kwenye industry, unaweza ukatufeed zaidi.
Mimi si nipo mkoani.
Of course upo mkoani
Lakini si unanijua.
na kufahamu ndio. Kwa hiyo nataka kuniambia wewe unakomaa papa chuga nini, yani huko nje labda ni ma project ya mbele nini, lakini tusikutegemee kwamba ukapambanie kombe mbele mbele huko.
Siwezi kujifungia na kusema kwamba mimi nitabaki Arusha au vipi, lakini kuna hiyo imani ya kwamba mtu ili ufanikiwe unatakiwa utoke uingie mjini. Obvious kwenye safari ya mafanikio, hata wataalamu wa mambo ya kisaikolojia wanakuambia ili ufanikiwe unatakiwa utoke nje ya comfort zone. Sawa? Comfort zone ni kitu kibaya, na kwangu mimi Arusha ndo comfort zone yangu. Mimi nimeanzia hapa, napambania hapa. So wale sasa wanaoamini hivyo mambo ya comfort zone na vitu kama hivyo, wakisikia siku nimetoka sasa nimeenda Dar kupambania, wataamini basi huyu ndo anajitafuta. Ya, na ikae tu hivyo kwamba lolote linaweza kutokea, muda utasema. Ukifikia muda tunahitaji kutoka twende huko mjini tukapambane, tutafanya, lakini sio mapema kihivo. Kama kuna nafasi ya kufanya tukiwa huku huku na bado jina likaendelea kwenda, Nadhani hiyo inakuwa ni kama msingi sasa, hata kama ukitokea unatoka hapa sasa unaenda mjini, tayari unakuwa una kitu tayari kinachokugadi wewe, na watu wanakuwa na idea, huyu ni mwamba anafanya 1 2 3.
Alright. So bila kupepesa macho right now, kwenye zile video zilizokuwa nominated, ni video gani wewe unaenda nayo? Yani ingekuwa upigi kura wala ni wewe unachukua tu moja tuende nayo, hii hapa ndo video bora.
Mimi kwangu mimi kwanza mpaka nikubali video kuna vitu vingi sana nazingatia. Ukiachilia mbali swala la quality, quality tunajua inaitwa na mavifaa na vitu kama hivyo, lakini tunaangalia sana creativity.
Sawa, najua unaangalia creativity and all that. Mimi nataka tu uende straight, yani usizunguke sana kwenye uprofessional. Nataka tu nitajie video fulani, director fulani basi.
Video zote kali.
Hamna video zote kali mzee, lazima itatoka moja. Mimi ndo nataka hiyo moja ya kwako ambayo unaona kichwani kabisa hii ni unyama.
Sana shindwa sasa kwa sababu hapo mimi naona video zote kali, walofanya waliumiza vichwa na vitu kama hivyo. Yaani vichwa viliuma wakafanya vitu kama hivyo, ndio maana hata zimeingia kwenye kinyang'anyiro. Wale wenyewe waliopanga hicho kinyang'anyiro walishindwa kuitoa moja, ndio maana kaziweka zote tano ili sasa dunia iseme.
Back to you. Ni director gani unamadmire sana hapa Bongo ambaye ukisikia anafanya kazi akakualika ni chapo unatokea?
Director yote ambaye yuko mainstream.
Hamna director yote mzee, usinijibu maswali kiuniuni. Nani hapo unamkubali? Yaani unitajie straight kabisa bwana ni fulani.
Inakuwa ni kidogo ni ngumu kumsema ni mtu fulani. Unaweza kusema mtu fulani afu mwingine akakusikia hapa afu kukosa mashavu hivi hivi. Lakini all in all,
Au yani the truth must be told mzee. Yani wewe role model wako hata kama sio basi, hata kama sio Bongo basi, hata worldwide, wewe nani unamkubali ambaye ukimsikia sasa hivi ametoa dude lazima kwanza upitie kwanza ukasafishie macho?
Afrika au duniani?
Worldwide mzee wangu, worldwide.
Colin Tilley,
Colin Tilley. Africa
TG Omori,
TG Omori. Aya, kibongo bongo.
Kenny Hanscana wote.
Mbona huko kwingine umenijibu kirahisi rahisi mzee?
Kibongo bongo kama nilivyokuambia bana, yaani tuwe wa kweli. Kuna watu wanaofanya na wanafanya afu wanafanya kweli. Ikitokea mtu kama Ivan amekuvutia wewe sasa hivi bana, mdogo vipi fresh 1 2 3, una haja hata kusubiri. Hanscana akivutia wewe hamna haja kusubiri. Ndio maana nakwambia mimi wote ambao wako mainstream, sawa? Wote ambao Ivan sijamuona kwenye hizo nomination, I don't know why, lakini he's one of the baddest director in town. Anafanya kweli mwamba. Lakini kama nilivyokuambia mimi kwangu mimi as Rube, director yote ambaye yuko mainstream akinyanyua waya ni dakika moja niko hapo, afu mambo mengine yanaendelea.
Aya, sheria askari wangu. Kwa kumalizia, ni msanii gani ambaye unatamani sana kufanya naye project kibongo bongo? Maana kwingine kwingine huko umenijibu vizuri, nataka kibongo bongo.
Natamani sana wote ambao wako mainstream, yani wote ambao wako mainstream najua kwamba atalipa hela, tutafanya dude, tutafanya kazi on budget na hatutapoa mahali popote. Mimi naamini nikifanya kazi na mtu kama huyo itakuwa imenisogeza, kwa sababu kama madirector huku chini, upcoming tunateseka sana na budget, kwa sababu unakuta msanii hana hela, ni upcoming hana hela, hivyo mna force, mnatumia akili nyingi kufanya vitu vya uwezo wenu. So ikitokea msanii ambaye yuko mainstream ana hela anawekeza, mi fresh. I mean, mimi msanii yoyote ambaye yuko mainstream, mimi muda wowote saa yoyote nafanya kazi.
Kwa hiyo the point ni budget.
Of course.
Wewe umtamani Platnumz mzee?
Hamna director ambaye mtamani Platnumz. Wote.
So clearly it's Platnumz.
Na ndio maana nakwambia msanii yote ambaye yuko mainstream. Sasa ukimwongelea Platnumz umeongelea kiwanda cha muziki. Hamna mtu ambaye atamani kufanya kazi na kiwanda. Ushanielewa? Ikitokea leo hii Platnumz kaniona nataka kufanya kazi na mimi, brother, sasa hata hapa Arusha tutasema tuangalie mazingira mengine.
Alright. Kwa hiyo tutegemee project nyingine kalikali hivi karibuni.
Yeah, project ni nyingi, wana wapo. Tumeshoot, kuna ambazo ziko zinaeditiwa na kuna ratiba ziko kibao za kuingia location to shoot. So ma project yataendelea kutoka, watu wa stick na ma account kama kawaida. IG yangu nitakuwa na post matiza. Mimi account yangu ya IG ni matiza tu ya mavideo ya wasanii. Hivyo.
Instagram unajulikana kama director nani?
Director Rube underscore director, watch nafasi unaonyesha Director Rube underscore naweka mwisho pale.
Si ndio bana?
Yeah man.
Mzee, nasikia unawasumbua sana huko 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 kwenye mainstream, wanakuogopa sana siku hizi. Unawafanya nini kwani?
Nani yule alikwambia mimi namsumbua?
Nasikia story story zako.
Wapi umesikia? Mimi sijasikia.
Mimi nasikia, mimi si nipo.
Basi kama wanasumbua, mimi sijaambiwa kama anamsumbua, kama mtu anasumbuka siniambie.
Wanakuogopa sana, wanasema udogo akija mjini atatusumbua.
Ni heri pia kama wanaona tunachokifanya sheria, ni swala la kumshukuru Mungu pia.
Alright bro, thanks for your time. And that was it with Director Rube today. Tumepiga story mbili tatu and we out, man. Thank you.